Tumekuja kukitembelea chuo chetu, moja ya vyuo vikongwe vya muda mrefu, chuo cha Uyole, MATI Uyole. Chuo hiki kina majukumu mengi ya kufanya na ni moja ya vyuo 14 ambavyo vinamilikiwa na Wizara ya Kilimo. Lakini jambo kubwa ambalo nimekuja kuliangalia hapa na kuzungumza nao ni kupata maoni yao, kwa sababu tunataka tupitie upya mitaala yao. Hii mitaala ili tuweze kutengeneza kitu kinaitwa internship, ili kijana anayesoma katika chuo chetu cha kilimo ili aweze kuwa muhitimu mahiri aliyebobea, aliyekomaa. Tunataka kwamba katika kipindi chake kile cha shule aende internship ya mwaka mmoja kijijini, akasimamie zao fulani au mazao fulani kule kijijini, ili tuone alichojifunza na anasaidiaje katika kuboresha kilimo kule vijijini. Kwa hili ndio nilikuwa nazungumza nao na nimewaagiza, nataka waangalie, walitafakari, tuone kama hilo tunaweza tukalitekeleza. Kama likikubalika, tutarekebisha mitaala yetu ya kufundishia katika vyuo vyote vya kilimo mpaka hadi chuo kikuu, ili waende huko, waende internship wajifunze. Hilo litakuwa ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tumeona majengo haya toka yamejengwa mwaka 74 hayajawahi kukarabatiwa. Sasa hivi yamechakaa. Ukienda kwenye maabara zimechakaa, ukienda kwenye maktaba zimechakaa, ukienda kwenye madarasa yamechakaa, vifaa vya kufundishia havipo. Kwa hiyo tunataka sasa kama wizara tuje na mkakati mahususi wa kuhakikisha tunakarabati vyuo vyetu hivi ili viweze kuwa ni vyuo vya kisasa, vyuo ambavyo vinapendeza, ambavyo vitawaandaa maafisa ugani waliobobea na waliokomaa kwa kutumia mitaala iliyoboreshwa, kutumia zana bora za kisasa na madarasa na vifaa vingine vya kufundishia. Hilo ni jambo la pili ambalo tumelisema. Jambo la tatu, walimu wote na wakufunzi wote mahali pote wana wajibu wa kufanya utafiti, wana wajibu wa kutoa huduma za kitaalamu, yani consultancies, wana wajibu wa kuandika vitabu. Kwa hiyo nimewaagiza katika yote wanaofanya, iwe ni kwenye utafiti, iwe ni kwenye ushauri, wahakikishe wanaandika ili kile walicho nacho, maarifa walio nayo, ujuzi walio nao, wakiuweka kwenye maandishi, kwenye vitabu, kwenye journal, kwenye articles, wakaandika, itatusaidia sasa kuhakikisha kile walicho nacho kitawafikia watu wengi zaidi. Lakini zaidi ya hapo, machapisho ya namna hiyo yatasaidia kwamba sasa hata siku za usoni tutaweza kujua alikuwepo mtu fulani, aliandika kitu hiki, alisaidia kitu hiki, alisema hiki. Hiyo kwa namna hiyo itasaidia sana kuboresha kilimo. Jambo la nne ambalo nafikiri nalo ni muhimu, tumekusudia sasa kufanya mabadiliko makubwa ya sera, lakini mabadiliko ya sheria, ili sheria hizi ziendane na mahitaji ya sasa. Tunataka kilimo sasa kiwe ni kilimo, tuondokane na kilimo cha kujikimu, tuwe na kilimo cha kibiashara, tuwe na kilimo ambacho kitaweza kutoa mchango mkubwa katika viwanda vyetu, kitaweza kutoa ajira, kitaweza kuleta fedha nyingi za kigeni. Sasa ili kufikia kilimo cha namna hiyo, kuwa na utitiri wa bodi, inaonekana bodi zikiwa nyingi sana, usimamizi wake unakuwa unapwayapwaya na wajumbe wanakuwa ni wengi na gharama kubwa kwenye serikali. Kwa hiyo tunakusudia sasa katika mabadiliko haya makubwa tuje na bodi chache, ziwe ngarau zisizozidi tatu. Tutakuwa na bodi ambayo inasimamia sukari, lakini hizi bodi baada ya kuitwa bodi sasa ziwe ni mamlaka kamili. Kwa hiyo tutakuwa na mamlaka ya mazao ya kimkakati, itasimamia mazao kama 9 hivi, yani kuanzia pamba, korosho, kahawa, pareto, michikichi na alizeti na mengineyo yote tunataka yasimamiwe na mamlaka moja. Alafu tutakuwa na bodi ya pili itakayosimamia mazao yale ya nafaka na mazao mchanganyiko, lakini pia itasimamia mboga mboga na matunda, yani horticulture, ambao ni eneo kubwa ambao sasa hivi lina hela sana. Tunafikiri kwamba kuna haja ya kuwa na mamlaka ya kuendeleza hayo maeneo ili tuweze kufanya vizuri. Kwa hiyo hizi bodi tatu ndio zitakazofanya kazi vizuri na ndio zitakazosimamia, na tuna imani zitaweza kutoa mchango mkubwa katika mabadiliko makubwa ya kukibadilisha kilimo chetu. Hivi ninavyoongea tuko na kamati maalum ya wataalamu iko Dodoma inafanya kazi kutathmini vyuo vyetu tulivyo navyo 14, vituo vya utafiti viko 17 na vingine vidogo viko 23. Kwa hiyo ni kupitia zote ili tuweze kuwa na andiko kubwa la kutafuta fedha za kuweza kukarabati. Hao ndio watakao kuja sasa na kutushauri kwamba katika tumeangalia vyuo vyetu, maeneo tulio nayo, majengo tulio nayo, tutahitaji kiasi kisichopungua kiasi fulani. Baada ya hapo hilo tutaendelea kuombea fedha kutoka maeneo mbalimbali, lakini wakati huo huo ndio tutamtafuta sasa mtaalamu wa kuweza kudesign na kuangalia kila chuo kitaweza kugharimu kiasi gani.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania Habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali unaweza kuzipata kupitia chaneli yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.